Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa aqimu ssalata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maudhui ama mawaidha yaliyotolewa na kijana yetu yahusiana na umuhimu wa swala. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, swala ndiyo nguzo ya dini, ni katika nguzo kubwa ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, as-salatu imadu dini faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man hadamaha wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia swala ni nguzo ya dini, kwa maana mtu anayeswali ndio anaisimamisha dini yake. Unapomuona Muislamu yuko msikitini anaswali, jua huyo anaipigania kuisimamisha nini? Dini yake. Na yeyote ambaye hasali, huyo ameiacha dini, anaivunja dini. Ukimwona mtu hasali, jua mtu kama yule ni katika watu wanaoivunja dini. Kwa hivyo alama ya Muislamu anaisimamisha dini yake ni yule anayeswali swala tano. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim, ukisoma Suratul Bakara aya ya 43, Mwenyezi Mungu anasema wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Simamisheni swala, wa aqimus salata. Mwenyezi Mungu hajasema sallu, wa aqimus salata, simamisheni nini? Swala yatakiwa isimamishwe, isiachwe. Maana yake kusimamisha swala ni usiiwache kila siku swala kama ile unaisimamisha, unaendelea nayo, unadumu nayo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema warka'u ma'ar raki'in, warka'u ma'ar raki'in, itlaki aljuz'i bi iradati alkulli. Wenye balagha nakwambia imetajwa rukuu hapa ni inakusudiwa swala mzima. Warka'u ma'ar raki'in, na uwe ni mwenye kurukuu pamoja na wale wenye kurukuu, yani wenye kuswali. Kwa hivyo swala, ndugu zangu, ndio nguzo ya dini, na ndio walio mitume wote walikuja na sala, walikuwa wanaswali. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa ni wenye kuswali na kuisimamisha swala. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana swala, swala. Bwana Mtume yuwafa, yupo katika sakaratul maut, Akipata fahamu yuwauliza, hal salla nnas, jamaa watu wamesali? Angalia swala ilivyokuwa muhimu kwa Mtume. Bwana Mtume yupo kwenye sakaratul maut, akipata fahamu kidogo, jamaa hal salla nnas, watu wameswali? Kuonyesha swala ni kitu muhimu sana, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Bakara aya ya 153, wastainu bisabri wassala, takeni msaada kwa kusubiri na kuswali. Ukitaka mambo yako yafunguke, we swali. Ukitaka kazi zako zifunguke, swali. Ukitaka mke wako akuwe mzuri, swali. Kijana ukitaka kuoa kwa haraka upate mke mzuri, swali. As-salatu miftahu kulli khair. Bwana Mtume anasema swala ndiyo ufunguo wa kila nini? Wa kila kheri. Kila kheri ni swala. Kila kheri ufunguo wake ni swala. Na ndio maswahaba walivyokuwa wakitaka jambo lolote wanaswali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha hazabahu al-amru yafza'u ila as-sala. Bwana Mtume akilemewa na jambo anakimbilia wapi? Anakimbilia msikitini kuswali. Haendi kwa mtu mwingine. Akipata matatizo, shida nini, oyo anakimbia kwenye sala, anakwenda kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma maana as-sala? As-sala hiya silatun baina al-abdi wa rabbi. Swala ndiyo communication kati ya mja na nani? Na Mola. Kila kitu kina communication zake. Wewe ukitaka mtu fulani utampigia namba yake, si ndio? Utampigia namba yake, utampata vipi bwana, hali gani bwana, unaendeleaje bwana?
Na Mwenyezi Mungu ukimtaka Mwenyezi Mungu namba yake unapata kwenye swala. Namba ya Allah ni sala, sala tano. We piga simu yako sala tano, utampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu anasema akrabu. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema yule ambaye anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye yupo kwenye sijda pale. Pale unaposujudu wewe unakuwa yupo karibu na, uko karibu zaidi na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala, ndugu zangu Waislamu, ni kitu muhimu sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tuwafundishe vijana swala. Ikifika miaka 7 mtoto wako mfundishe namna ya kusali. Usende msikitini, mchukue na yeye. Bwana Mtume anakwenda msikitini, amewabeba wajukuu zake Hassan na Hussein. Sawa sawa, eh? Wanampanda juu. Watoto wadogo wanampanda juu, lakini Bwana Mtume alikuwa na hikma, anawafundisha ile jambo. Wewe unakuja kuswali leo, mtoto wako amekaa kwenye PlayStation. Baba anakuja kuswali, kijana amekaa wapi? Kwenye PlayStation anacheza. Ukumbuke utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kuulizwa na Allah Jalla Jalalu. Utakwenda kuulizwa kwa nini mtoto wako alikuwa haswali, bali mtoto wako atakwenda kukudai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, mimi nilikuwa nikicheza PlayStation, baba alikuwa haniulizi, haniulizagi, yeye anatoka anaenda kuswali anarudi. Kwa hivyo ndugu Muislamu, swala tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe wake zetu. Na ndio nyumba ikiwa na swala, baraka zinafanyaje? Zinaingia. Nyumba ikiwa haiswaliwi, ndani yake huwa na ukorofi. Nyumba ikiwa haiswaliwi, ndani yake huwa na ukorofi sana. Ndio pale maisha yanakuwa ngumu, kazi haziendi, baba anakwenda kufanya kazi, akirudi hakuna kitu, watoto balaa, shida. Kumbe ni swala. Lakini swala ikiswaliwa nyumbani kwa mama anaswali, wasichana wanaswali, baba anatoka na vijana wanakuja wapi? Msikitini, wanaswali. Kwani nyumba hiyo itakuwa na shida? Hakuna shida ndugu zangu. Kwa hiyo swala ndio kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Halla halla sala, jamaa sala, na kuonyesha kwamba swala ni kitu kubwa. Mwenyezi Mungu asema wa innaha lakabiratun illa, swala ni kubwa sana isipokuwa kwa wale wenye khushu. Swala yatakiwa khushu. Ukiswali wewe swali, unaswali. Mtume anasema swallu salatan muwaddia, swali swala kama kwamba ile ndio swala ya mwisho. Ukiswali wewe swali kwamba hii pengine huenda ndio ikawa ni swala yangu ya mwisho. Wangapi ndugu zangu mnaona watu wanaswali wakirukutu ndio ile kinama minama moja kwa moja, inna lillahi, amekwenda, sio swala yake ya mwisho. Neema, lakini mashallah amekufa ndani ya nini? Mashallah jamaa, mashallah, neema kubwa, yafurahi. Ameinama, kinama ndio ameinama, amepata husnul khatima ndani ya sala. Hii ni neema. Lakini swala zetu leo hazina khushu. Tunaswali kama kurabu, mbio. Unakuja kuchelewa na unataka kutoka mbele ni wewe. Angalia mtihani, Wewe unakuja kuchelewa, lakini piga salamu alaykum tu, mbio. Wenda wapi ndugu Muislamu? Wewe una haja kwa Mwenyezi Mungu, una matatizo, una shida. Swala ndiyo miftahi yako. Swala ndiyo njia yako ya kufaulu mambo yako. Kwa hiyo swala ndio kitu muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anatuelezea faida ya swala. Asema mathalu salatul khams kamathali nari naharin fi babi ahadikum, mfano wa swala tano hizi ni kama mfano wa nyumba yenye mto. Nyumba ya mmoja wenu, kwenye mlango pale kuna nini? Kuna mto. Yaktasilu kulla yaumin khamsa marat, kila siku yuoga mara ngapi? Mara tano. Fahal baqiya min dararihi shay'un, Bwana Mtume anauliza maswahaba, je, mtu huyu anayeoga kwenye mto huo mara tano kwa siku, hivi kweli atakuwa na uchafu kwenye mwili wake? Maswahaba akasema la ya Rasulullah, atakuwa msafi kabisa. Bwana Mtume akawaambia fadhalika mithlu salawati alkhams, mfano huo niliowapieni ndio mfano wa sala ngapi? Ukiswali ndugu yangu, madhambi yako yanaondoshwa. Angalia leo upo ndani ya Ramadhan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema as-salatu ila as-sala, swala mpaka swala, wa ramadhanun ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna.
Angalia faida ya swala. Wewe ukiswali fajri mpaka dhuhuri, basi kati ya fajri na dhuhuri Mwenyezi Mungu anakusamea nini? Madhambi yako. Baraka ya sala, eh? Unakuja kuswali, dhambi zako zinasamehewa. Hii ndio faida ya kuswali. Na baada ya swala, ndugu yangu, usifanye haraka ya kutoka. Baada ya swala kaa, leta adhkar. Kuna adhkari pale zilete, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu na mambo mengi. Wewe una shida nyingi. Hakuna dua ambayo kwamba inakubaliwa kwa haraka kama dua baada ya nini? Hakuna dua inayokubaliwa kwa haraka kama dua baada ya sala. Leo wewe umekuja kuswali, baada ya swala mbio unakimbia. Uenda wapi? Una haja wewe? Una madeni wewe? Kaa. Dua baada ya swala ni dua inakubaliwa haraka. Soma hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, hadithi ameitaja al-Imamu an-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Adhkar ukurasa wa 157, babu duai baada sala, babu duai wa dhikri baada sala, yani mlango wa kuleta dua na dhikri baada ya nini? Baada ya sala. Kijana, usifanye haraka ya kutoka. Bwana Mtume aliulizwa, ayi dua asma'u ya Rasulullah, ni dua gani inayokubaliwa kwa haraka na Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume Muhammad akajibu akasema, duau ajawfu laili al-akhiri wa dubri salawati al-maktuba. Dua zinazokubaliwa kwa haraka na Allah ni dua mbili. Dua ya kwanza ni ile ya usiku saa 8 saa 9 pale daku, kijana kabla hujakula piga harakateni kwanza, omba dua zako pale, swali, uombe dua kama ile ni direct. Dua ya pili ni dua baada ya sala. Kaa omba dua zako, muombe Mwenyezi Mungu haja zako. Kaa pamoja, ima jiombee peke yako, bali imamu akiwa ataomba itakuwa bora zaidi, kwa sababu dua ya pamoja ina siri, eh? Dua ya pamoja ina siri haraka sana. Ukitaka kujua siri ya dua ya pamoja, nenda ndani ya Qur'an, fungua Suratu Yunus aya ya 88. Sawa sawa, Suratu Yunus aya ngapi? Nabii Allah Musa alayhi salam aliomba dua, waqala Musa ya Rabbi innaka ataita Firauna amwala wazina. Aliomba dua kumlani nani? Firauna. Musa yuomba dua kumlani nani? Kumlani Firauna. Aliomba nani? Musa yuomba. Jawabu ilipokuja aya ya 89, Mwenyezi Mungu anasema qala kad ujibat da'watukuma. Mwenyezi Mungu anasema dua zenyu watu wawili zimfanywaje? Zimejibiwa. Jamaa, aliomba nani? Mbona tena kuja wawili? Mupo sio? Tuko pamoja eh? Mwenyezi Mungu asema qala kad ujibat da'watu kuma. Aliyeomba ni Musa. Waqala Musa ya Rabbi, Musa, Mungu ndio anaomba dua. Jawabu ilipokuja inakuja kwa watu wawili, qala kad ujibat da'watukuma, hakika dua zenu watu wawili nyinyi mlioomba Mwenyezi Mungu zikubaliwa. Itakuwaje sasa jamani, aliomba ni Musa alafu jawabu ije kwa watu wawili? Tunakwenda kwa al-Imamu Ibn Jarir Tabari. Al-Imam Ibn Jarir Tabari ndiye Sheikhul Mufassirin. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kwenye kitabu chake Mukaddimatun fi ilmi at-tafsir, asema Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir Tabari rahimahullah, huyu ndiye Sheikh. Sasa huyu Ibn Jariri katika kuifasiri hii aya qala kad ujibat da'watukuma, hakika mumekubaliwa maombi yenu watu wangapi? Na aliyeomba ni nani? Kuna nini hapa? Al-Imamu Ibn Jariri Tabari anasema kana Musa yad'u, Nabii Allah Musa alikuwa anafanyaje? Anaomba dua. Wa Haruna yuaminu, Nabii Allah Haruna anaitikia nini? Umeona siri hiyo? Wewe imamu unatia dua unakimbia, toka bida, unakimbia. Kumbe ndio dua kama ile inakubaliwa kwa haraka. Musa alikuwa yuwaomba, na sababu ya kupata wote wawili ni amina ya nani? Ya Harun. Amina ya Harun ndio sababu ya Musa na yeye dua ikakubaliwa. Kwa hiyo kijana, ndugu yangu, vijana wetu, kwanza ufanye bidii swala muhifadhi sana, na swala ndio inaondosha matatizo na shida. Leo kila nyumba zina shida, kila mtu ana shida, hakuna mwenye asiyekuwa na shida. Serikali inalia, hawaelewani balaa, kila mmoja yualia, tajiri yualia, maskini yuacheka. Mtihani kubwa Allah. Dawa ni swala, dawa ni dua, ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ashe'u bi shay yudhkar, kisa kimoja asema mmoja, kuna shekhe mmoja alikuja mgeni, kama vile mimi ni mgeni kwenu leo, mmekuja Bungoma kwa ajili ya dawa. Mgeni alipokwenda pale akazungumza umuhimu wa sala na faida zake, kwamba sala ndiyo inaondosha nini? Matatizo na shida. Ukiwa na shida zako wewe swali. Shekhe akasema, na leo inshallah nimekuja na swala na dua mzuri, dua mzuri sana nimewaletea kwa kila mwenye matatizo na mke wake, kila mwenye shida na mke wake nyumbani, basi dua nimekuja nayo leo. Oh, mashallah. Jamaa akasema, shekhe ni mzuri sana huyu, amekuja na dua ya mke, mashallah. Asema majumba haya, majumba yetu yana shida, sio? Kuna majumba haya yana shida shida, sione watu wanavaa makanzu na kofia, kuna moto kule. Sasa akasema leo nimekuja na dawa na dua mzuri. Ah, mashallah. Naomba kila mwenye matatizo na mkewe asimame nimpatie dua. Basi imamu ndio wa kwanza aliyosimama. Imamu kasimama mbele kama alhamdulillah, Sheikh jazakallahu khair. Mimi nina wiki na mwezi bwana, mimi na mke wangu hatulali. Mashine hazitembei bwana, nimeumia bwana. Hebu mashallah. Imamu aliposimama na maamuma wote wakafanyaje na wao? Kumbe jamaa wana shida eh? Kumbe jamaa kila mmoja ana shida na mkewe. Kwa bahati mzuri kuna mmoja yeye amekaa mbele ya shekhe ya mgeni, lakini hakusimama, kanyosha miguu yake miwili, yualia sana. Yeye hakufanyaje? Lakini yufanyaje? Ah, mashallah. Huyu shekhe akamuuliza huyu jamaa aliyekaa, ndugu yangu, hebu niambie wewe umepata mke huru laini wewe? Wewe umepata malaika wewe? Imamu mwenyewe kasimama na shida na mkewe. Wewe mashallah, tena unalia mashallah. Niambie. Yule jamaa akamwambia, shekhe wangu, mgeni wangu, mheshimiwa, ningekuwa wa kwanza kusimama jana mke wangu nilivunja mguu. Inna lillahi. Kumbe aliyekaa maskini ndiye mwenye shida kubwa kushinda hata aliyefanyaje, kushinda hata imamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni furaha tumefurahishana kwa baraka ya Ramadhani, kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya swala tuliyoswali ya dhuhuri. Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yote. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondoshee. Asiyekuwa na mke Mwenyezi Mungu ampatie mke wa kheri. Ambaye kwamba hana mke Mungu ampatie mke wa kheri. Ambaye hana vijana Mwenyezi Mungu ampatie watoto wa kheri. Ambaye hana kazi Mwenyezi Mungu ampatie kazi ya kheri. Na nchi yetu ya Kenya Mwenyezi Mungu alete amani, alete kheri, alete baraka, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa baraka ya sala. Kwa hapa tutakoma inshallah kwa sababu ya safari. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah. Nafikiri inshallah hapa hivi kidogo ustadhi. Kidogo tu na introduction. Tuko na maustadhi hapa, tuko na Sheikh Shebela pale, Musa, Sheikh Musa inshallah, Imam wa Liban Moscow inshallah mnamjua. Ni vizuri pia wageni wetu wamjue inshallah. Vile vile pia tuko na kijana wetu ambaye kwamba ni mwanafunzi wetu, kijana wetu ambaye amesoma kule kwenyu inshallah, Sheikh Sagana simama, ndio huyu hapo hivi inshallah. Basi inshallah tuko na wazee wetu mbalimbali inshallah, wote hao ni waumini wa hapa msikitini. Alhamdulillah, wengi hapa pia ni wanafunzi wetu. Tuko na chairman wetu wa msikiti inshallah, mwenye ameshikilia hapa kabisa vijana. Tulichukua vijana ili avute vijana wenzake. Simama ya Sheikh Hassan. Mashaallah. Tulisema tuchukue huyu ili avute vijana wenzake inshallah. Kwa hivyo inshallah wanafanya kazi kubwa katika msikiti huu mpaka unang'ara inshallah. Na Hassan mkitaka jambo lolote inshallah chukua box ya huyu. Nini namba ya simu ndio? Fanya muasala bwana. Taka vitu bwana zikuja hapa. Inshallah. Inshallah. Kwa hivyo nafikiri tutatambulisha hiyo nao inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kwamba watu watembeleane, sio? Watu watembeleane, Waislamu ni ndugu. Kila mahali Muislamu anapokwenda kwa mwenzake ni ndugu. Sisi watu kutoka Mambrui tumekuja hapa, tunajua tuna ndugu zetu Waislamu. Na nyinyi kesho mnakuja kwetu kule, mnakuja nyumbani, mashallah, njoni kule mkae, tuwapatie mabibi pia muoe. Baraka, sio? Lakini msiunje mguu tu. Inshallah. Hii ndio kheri ya kutembelea inshallah. Muje kule kutembea. Hii ndio mahaba ya dini eh? Hii ndio mahaba ya Uislamu na ndio umuhimu wa Uislamu. Uislamu unapokwenda wewe unakuwa si mgeni. Unakuwa si mgeni, unakuwa ni mwenyeji pale kwa sababu una ndugu zako nani? Waislamu. Kwa hivyo mimi ni Sheikh Muhammad Kusoma. Sisi katika tumesoma Lamu, tumelelewa na ni wanafunzi vile vile wa Said Muhammad Albidhi, tumepitia kwake pia. Tumesoma kwa Ustadh Muhsin Said Ali Badawi, tumesoma kwa Ustadh Jafar Sagaf, tumesoma kwa Ustadh Ali Amini tukiwa nyumbani Lamu Dau, na mashekhe wengine Mwenyezi Mungu aliwafariki, Mwenyezi Mungu awarehemu inshallah taala wote. Na hivi sasa mimi ni imamu shekhe, niko pale Nakuru. Kija Nakuru si mbali Nakuru, sio? Kwa hivyo karibuni inshallah, mimi niko Nakuru pale. Kija Jamia Mosque pale utanipata. Nimefuatana na wanafunzi wangu akiwemo Abubakar, lakini si mwanafunzi sasa hivi ni mwalimu ashamaliza kusoma, tumempa shahada mwaka huu mashallah. Kwa hivyo ni ustadhi kamili hivi sasa. Kwa hivyo tumuombee Mungu, Mwenyezi Mungu ampe kheri inshallah, na ampe afya, alete matunda katika Uislamu. Tumefuatana na mtoto wetu, mtoto wa Muhsin Abu Alama Zain, tuko naye pia mashallah hapa, na wengine wako Jamia Mosque tumewaacha, na ndugu yetu dereva Sheikh Hassan, huyu ndiye Sheikh Hassan, ndiye dereva, yeye ndiye anayetupeleka safari zote East Africa yote, yeye ndiye dereva wetu. Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah. Allah alaiha bin nawajid, Mwenyezi Mungu amhifadhie inshallah, ampe nguvu kabisa, akamate kabisa dini inshallah, asiiwache. Mwenyezi Mungu ampe afya. Na nyote tunawashukuru inshallah mliokuja hapa mkahudhuria kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu awajazie kheri, awafungulie milango ya kheri inshallah.
Wanauliza anataka kwenda madrasa, anauliza madrasa atakubaliwa? Je, kijana madrasa?
Naam, inshallah madrasa iko wazi, karibu sana. Wakati tukifungua wakati wa Shawwal inshallah ulete uje na wazazi wako, ulete karatasi zako inshallah. Una neno, karibu sana. Madrasa ziko wazi, njoni tena mulete watoto wenu wasome inshallah taala.
Sasa inshallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah jazakumullahu khair inshallah.
Rabbil izzati amma yasifun wa salam.